I've been dreaming that shit. Gee, finally time is here.
Harmonize ameamua kutuonjesha hicho kibao kidogo tu ambacho mimi nimekusogezea, akionyesha kwamba kwanza ana shauku, anatamani afanye kazi ambayo itamfanya yeye basi aweze kutimiza moja kati ya ndoto zake. Harmonize kupitia Insta story ameposti kipande cha video na kuandika "Been dreaming working with Bob Marley", na beat ambalo mimi nimekusogezea na linasikika ni la reggae. Kwa hiyo wanaweza wakasample sauti ya Bob Marley, lakini ukiachia mbali, sisi tunajua kabisa kwamba producer ambaye anahusika kuandaa kazi ni Black Jazz. Tulikuwa tumemuona alishawahi kumposti akawa pia anamzungumzia sana, na kiukweli si wenyewe basi tunatamani tuone, je, yeah, Harmonize atakavyofanya hiyo ngoma ambayo itakuwa ina miondoko fulani via reggae. Kama tunavyoona anajaribu kufanya vitu vingi, na kwenye industry ya music amepita pita kila kona. Tumeona amefanya live band, tumeona amejitahidi kufanya every type ya mziki. Unajua kuna rock, kuna kila kind ya mziki, kuna jazz. Sasa sisi jinsi ambavyo tumeona Harmonize anazidi kujitahidi kuhakikisha kabisa kwamba ana play part zote kwenye mziki, sisi tunasema kabisa kwamba anajitahidi, anafanya vitu vya kitofauti, lakini bado tunahitaji kuona vitu vingi kutoka kwake, tunahitaji kuona mafanikio kutoka kwake, ukiachilia mbali mambo mengine ambayo ni out of music. Tukija kwenye mziki, kwenye industry, na kama sisi tunavyopenda, tunapenda tuone ubunifu, tunapenda tuone vitu vizuri kutoka kwa msanii. Basi Harmonize tunataka tuone, je, hiyo kazi ambayo itakuwa inaandaliwa, na tunajua Black Jazz ni moja kati ya producer ambaye anatoka Nigeria, ambaye amepika pia midundo mingi sana kama hits za Wizkid, Two Face, Tiwa Savage na wengine wengi. Sasa sisi tunataka tujue vipi itakuwaje, alivyofunguka kwamba anatamani na alikuwa na dream sana kufanya kitu kama hichi na Bob Marley, itakuwaje? Unaona eh? Sasa sisi tunasubiri tuone vitu vingi, tunasubiri tuone, je, producer Black Jazz anaweza kupika na kusample more than kile kitu ambacho Harmonize alikuwa anakitarajia ili aweze kufulfill ndoto yake. Sisi tunasubiri tuone, lakini mimi nimekusogezea kulingana na uchambuzi itakuwaje, maana tumeshaona mikono ya Harmonize. All Night ni moja kati ya ngoma ambayo mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri na iko trending pale YouTube namba 1, inazidi kutuonyesha kabisa kwamba Harmonize ni msanii ambaye akikaa akitulia basi anazidi kufanya vitu vingi vya kitofauti na ni msanii ambaye yuko na idea za kutosha, lakini bado tukazidi kuona vitu vingine vingi ambavyo watu wengi wanavizungumza, wanachambua wale maproducer wenye masikio ya tatu ya kimziki, ubunifu, lakini jinsi ambavyo anazidi kujikita zaidi kuhakikisha ya kwamba anaumiza akili, lakini anafanya vitu vingi sana vya kitofauti. Sasa sisi tunataka tuone, je, itakuwaje, anaweza kutimiza lengo na kweli huu muondoko atauweza wa Rege? Si tusubiri tuone, kama aliweza live band, basi tunaamini kabisa kwamba anaweza pia na hili hapa halitomshinda. Pia tunasubiri, maana yuko na producer mmoja ambaye ametengeneza hits za kutoka, hits ambazo tunasema yes, this is fantastic. Si tuko mkao wa kula, tunasubiri mambo mengi, hatujachoka. Lakini comment yako ni ya muhimu. Wewe unaweza ukafunguka ukashare tu ukasema yeah, unahisi kwamba Harmonize kutamani kufanya kitu ambacho kina sound uko ndani, utamsikia kama design fulani V amemshirikisha Bob Marley, itakuwaje? Ataweza kweli? Na vipi kuhusiana na kazi ambazo anazifanya producer Black Jazz kutoka Nigeria, ambapo tunajua midundo na hits nyingi alizozifanya kwa wasanii wakubwa wakubwa, na tunamwaminia kwamba anaweza akafanya the best zaidi. Mimi nimekusogeza hiyo story, lakini cha muhimu unafanya kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kubarika zaidi. Bye bye.